Elimu kutoka shule ya kitaifa Shimo la Tewa, kaunti ya Mombasa, wanashutumu baadhi ya wanasiasa kwa kusambaratisha shughuli za masomo katika shule hiyo. Haya yanajiri baada ya mwakilishi wodi wa eneo hilo kutoa matamshi yanayomsuta mwalimu mkuu. Kulingana na wazazi hao, shule hiyo imezidi kufana katika masuala ya elimu na michezo, wakitaja kuwa matamshi ya wanasiasa ni uvumi na lengo lao likiwa kuchochea kuondolewa kwa mwalimu mkuu. Wakizungumza katika shule hiyo, katibu mtendaji wa chama cha KUPPET tawi la Mombasa, Linet Kamadi, amedai kuwa wazazi walikubaliana na bodi ya shule hiyo kuchangisha shilingi 10,000 kwa mihula miwili ili kugharamia ujenzi wa bweni. Kwa sasa shule hiyo ambayo ina wanafunzi zaidi ya 2,000 haina mabweni ya kutosha, huku baadhi ya wanafunzi wakilazimika kulala katika ukumbi wa chakula. Vilevile wazazi wamedai kuwa mwakilishi wodi wa Shimo la Tewa na mkuu wa bodi ya awali ya shule hiyo wameendelea kutishia walimu, suala ambalo wanadai litapelekea matokeo duni na wanafunzi kuzua vurugu shuleni humo.
We will not tolerate, we will not even want to consider that schools will be interfered with by politicians. We are professionals. We do our work professionally. Shimo la Tewa is a national school with students from the entire nation, with students from Central, Rift Valley, Nyanza, Western, Nairobi, Kwale, Tana River, Garissa. All those people are represented in this school. So as a union, we are condemning in the highest order any attempt by any politician to malign the names of any teacher because of selfish gains.
Tuwache siasa kwa skuli, tulete maendeleo na tujenge Shimo. I was in the school and had been in the school. Sijaona D. Nashangaa sana huyu bwana MCA aliona D wapi? Na bwana chief, we ni mzazi wa Shimo la Tewa and be a good leader and a good administrator.
1 2 1 2.
Wacha kuform groups za watu ya kuharibia watoto ya wengine masomo Shimo la Tewa.
Principal hahusiki na parental obligation. Parental obligation ni wazazi wanakaa chini waone wataboresha vipi malazi ya watoto wao, na usomi wa watoto wao. Tusijiingilie tu mtaani kwa sababu tutakata rapo kujiongelea maneno yasiyokuwa na msingi.
They recommended that the school should decongest the dormitories because of 100% intake transition from primary.